Michezo wenzangu, kama mnavyojua, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepanga kufanya sensa wa watu na makazi. Kwa sasa maandalizi yamekamilika na sensa hii itaanza siku ya Jumanne tarehe 23 Agosti 2022. Sensa ya watu na makazi ni zoezi la kitaifa linalofanyika kila baada ya miaka 10, ambapo sensa ya mwisho kufanyika nchini ni ile ya mwaka 2012. Hivyo sensa ya mwaka 2022 itakuwa ni sensa ya sita kufanyika nchini baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, maana yake mwaka 64. Sensa zingine tulifanya mwaka 67, mwaka 78, mwaka 88, mwaka 2002 na mwaka 2012. Ndugu watumishi wa umma na wanamichezo wenzangu, mwaka huu ni mwaka wa sensa ya watu na makazi. Sensa ya watu na makazi ni utaratibu wa kukusanya, kuchambua, kutathmini na kuchapisha na kusambaza takwimu za kidemografia, kiuchumi, kijamii kuhusiana na watu wote na makazi yao katika nchi katika kipindi maalum, kwa umri na jinsia, mahala panapoishi na hali yao ya elimu, hali ya ajira, hali ya vizazi na vifo na hali ya makazi. Takwimu hizi za msingi ndizo zinazoweza kuainisha mahitaji halisi ya wananchi, yakiwemo makundi maalum yenye uhitaji maalum, kwa mfano watu wenye ulemavu, wanawake, watoto, vijana na wazee, hivyo kurahisisha uandaaji wa sera na mipango ya maendeleo kulingana na uhitaji. Sensa ya watu na makazi ina umuhimu wa kipekee katika kuisaidia serikali kupata taarifa za msingi, taarifa za idadi ya watu, taarifa za hali ya kidemografia, kigawio katika kukokotoa viashiria vinginevyo, mfano pato la mtu mmoja mmoja, pato la taifa, pato la ajira na ukosefu wa ajira. Taarifa itakayowezesha serikali kujua ongezeko la idadi ya watu na masuala mengine kama msingi wa utawala bora. Wakati nahitimisha, kwa sababu nawaona watu wamechemka na wanataka kufanya mazoezi na mashindano, nataka niseme yafuatayo. Michezo ni sehemu ya kazi, hivyo wakuu wa taasisi wote waone umuhimu wa kutenga bajeti kwa ajili ya michezo, ikiwa ni pamoja na kuwapa watumishi ruhusa za kuhudhuria michezo na mashindano mbalimbali kama ilivyobainishwa kwenye kanuni za utumishi wa umma. Huko aliko katibu mkuu hazina, kama ananisikia. Huko aliko katibu mkuu TAMISEMI, kama ananisikia. Na huko aliko katibu mkuu utumishi, kama ananisikia. Ikifika swala la kasma ya michezo, msiichezee tafadhali. Na hilo tutalionyesha kwenye bajeti ya mwaka unaokuja. Aidha, nakubaliana na maombi ya mwenyekiti pia na mheshimiwa mkuu wa wilaya, tuangalie jinsi ya kuhamasisha sensa kisayansi zaidi, kwa maana ya kutumia simu zetu, na lenyewe tumelipokea, tutalifanyia kazi. Lakini pia nisisitize hili la makatibu wakuu, mwaka kesho Mungu akipenda, inshallah,
Penda.
tutakuwa wote hapa na tutataka tuwe watumishi wetu. Tutakaa kimikoa, kiwizara na kiwilaya, si ndio?
Ndio.
Lakini kubwa ambalo nimewaitia pia kuwapa maendeleo ni maandalizi makubwa ambayo leo yamekamilika ya tamasha kubwa la Sensabika. Kama mnavyofahamu, wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imekuwa na kampeni ya zaidi ya mwezi mmoja sasa ya kushirikisha wadau wetu wa sekta za sanaa, utamaduni na michezo, ambao wengi sana wana watu wengi wanaowafuatilia kutokana na shughuli zao. Sasa kampeni ile ilianza kwa upande wa mitandaoni, lakini tumetangaza wiki moja hivi iliyopita kwamba kesho Jumapili, ambao ni Agosti 21, saa kadhaa kabla ya sensa ya Agosti 23, sekta hii itawaleta Watanzania pamoja kwenye tamasha kubwa litakalofanyika viwanja vya Leaders pale Dar es Salaam kwa masuala mbalimbali kuanzia saa 12 asubuhi mpaka usiku.
Tumeandaa tamasha hili ikiwa ni utekelezaji wa maagizo ya serikali yaliyotolewa na viongozi kwa nyakati tofauti tofauti ya kuhakikisha tunawakutanisha watumishi wa umma kwa ajili ya kufanya mazoezi na kushiriki kwenye michezo kwa ajili ya kujenga afya.
Jamani, afya na mahusiano.